Sasa majanja kama imekuja hapa hata movie leo haiwekwi, si ndio? Lakini hata movie basi tuangalie hapo kidogo.
Sio ni kama mkubwa. Mimi hapa ni kazi za watu, afu mwenyewe anapiga kelele na tena nyingi sana.
Eh.
Kwa hiyo mwanangu leo hauna sehemu ya kwenda. Mbona nini uje kuzima maskani kwetu?
Kwa hiyo unanivimbia, si ndio? Kwa mimi nikija hapa tunataka sehemu ya kwenda sina, si ndio?
Mimi sijamaanisha hivyo bwana.
Namaanisha hivyo nini bwana, acha kuzingua mimi. Feli.
Sijamaanisha hivyo damu yangu. Si unajua? Sio mwanangu unatuvimbia sana.
Eh, niambie.
Kwa sababu mdogo wako tena kishajulikana kapata kijina hicho JQ test. Kaka yake JQ test.
Sema kidogo unanicharazia mwana. Mimi dada yangu anaitwa Jeni. Afuzingatia mwanafunzi ujue. Dada yangu anaitwa Jeni, afuzingatia mwanafunzi. JQ test ndo nani sasa?
Sawa. Sasa mwanafunzi inajalisha. Mwanafunzi ndio hivyo ana trend.
JQ test.
Yaani mwanafunzi ndo kama hivyo watu wanajua.
Sasa JQ test, JQ test mimi sielewi.
Umesikia brother, hata kama mwanafunzi hiyo dada kamata mtaa na kaushikilia mtaa, sasa mtaa tu. Yaani acha kabisa.
Yeye mwanafunzi unajua wewe.
Matawi ya juu.
Kwani usichokijua nyinyi? Yaani JQ test dada yako. Sasa mimi nikuchana ni kifupi.
Ehe.
Mdogo wako sasa hivi sio mtaani. Na wala sio Tanzania. Na wala sio Afrika. Mdogo wako dunia.
Zingatia kitu kimoja mimi. Mdogo wangu mimi anaitwa Jeni, alafu mwanafunzi. Kama picha picha yenu naomba mniwekee mmenigomea, si ndio? Na sinajua.
Kamkubwa, kamkubwa.
Funga kama nashi.
Poa.
Zimeni hicho si kompyuta. Kidude unaweza kukata kitu kwangu, si ndio? Kaina kompyuta chenu.
Sema nini?
Kaka yake JQ test.
Kaukamata mtaa. Na ameshikilia mji, ameshikilia mtaa.
Mdogo wako anatikisa machiziboti wote. Baridi. Bwana ajifanya hataki tujue.
Akasema nini?
Ajifanya hataki tujue. Dada yake
Jeni. Njoo. Njoo. Kaa chini.
Ese kuna nini tena?
Mjomba, niache. Sema dasisa ujue. Naomba uniambie maana JQ test ni nini?
JQ test?
JQ test. JQ test ni nini?
JQ test.
JQ test ndio hivyo hivyo wewe.
JQ test. Hilo jina sio geni masikioni mwangu.
Sikiza mjomba. Maskani zote mimi nikipita ujue anichalazia, unasikia? Sasa Makongozoma huko nikifika ndo maskani. Watu wote kaka JQ test na kaka JQ test, unasikia? Fika kwa Ketele vile vile. Kwa Mustafa nimefika vile vile mjomba. Naona mazingira yananiletea mimi tofauti tofauti. Naomba uniambie maana JQ test ni nini?
Lakini kaka, sisi hapo jina waga tunajiitaga shuleni. Yaani shuleni kila mtu ana jina lake. Kwa hiyo mimi hapo Q-test niliangalia kwenye dictionary. Nikaona hilo neno hapo Q-test, nikaunganisha na jina langu ndo nikapata hapo, nikanajiita JQ test. Lakini sio baya.
Kwa hiyo wewe kila kitu nakaa kwenye dictionary. Kwa sababu sisi hatujasoma dictionary, dictionary, dictionary. Ankoli unasikia?
Lakini mjomba, hayo ni mambo ya wasomi, wewe utayajulia wapi ndugu yangu?
Mjomba, hayo mambo ya wasomi, si ndio? Ila nikwambie kitu kimoja. Dada Jeni akileta kitu kisichotakiwa kuletwa kwenye hii nyumba, hilo swala mjomba utalibeba. Nasema tena, akileta kitu ambacho kitakiwi kuletwa kwenye hii nyumba, hicho kitu zingatia wewe mjomba. Mara ya mwisho nakwambia mjomba, akileta kitu ambacho hakitakiwi kuletwa kwenye hii nyumba, mjomba, hilo la kwako wewe.
Lakini mimi naona hamna ubaya, ni jina tu.
Hakuna ubaya eh? Unaona uzuri, si ndio? Sema wewe da sister, chezesha nenda kachezesha vyombo. Inuka chaku basi. Afuna kuzingatia wewe ankoli. Nikwambie kitu kimoja. Wewe unamtetea yule. Afu nikwambie kitu mjomba. Kuta amefagio amefagio. Kwanza kazi ya mwisho tu duniani. Poa tu. Fagio fagio.
Hii si jina tu. Ha. Kashaanza kuchanganyikiwa huyu. Naona ushaanza kuharibika sasa. Haya. Jitahidi tu.